Ni Morogoro ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama ameiagiza halmashauri ya wilaya Kilosa kutenga mara kwa mara fedha katika bajeti yake kwa ajili ya ukarabati wa tuta la mto Mkondoa ambalo limekuwa na historia ya kusababisha mafuriko. Waziri Mhagama ametoa agizo hilo alipotembelea tuta hilo kufuatia ombi la mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe alilotoa kwa waziri huyo wakati amefanya ziara siku moja mkoani Morogoro. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ametembelea tuta la mto Mkondoa lililopo mjini Kilosa ambalo limekuwa likisababisha mafuriko ya mara kwa mara ili kuona hali halisi ilivyo kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki na kutoa maelekezo kwa serikali ya mkoa kutumia mfuko wa maafa.
Ninawaagiza kupitia mfumo wa uratibu wa maafa tulionao, halmashauri ikae ione mahitaji gani ambayo yako ndani ya uwezo wao, mkoa ukae uone ni mahitaji gani yako ndani ya uwezo wao, na hatimaye tuletewe sisi kule taifani ili tuweze kufanya maamuzi ya haraka na tuta lianze kukarabatiwa kwa haraka sana kabla mafuriko mengine hayajatokea.
Aidha, waziri huyo akatoa maelekezo pia kwa halmashauri ya wilaya ya Kilosa.
Tuta hili ni la kwetu wana Kilosa, ni la kwetu wana tuta ambalo litaenda kuokoa maafa ya wananchi wengi katika mji wetu wa Kilosa. Badala ya ninyi wananchi wa Kilosa kumiliki tuta lenu kama ni tuta la kuwakomboa, tuta muhimu ambalo limetengenezwa na serikali yetu kwa ajili ya usalama wenu, lakini nyie mmekuwa ni watu wa kwanza kuliharibu. Bajeti ya halmashauri ni lazima iwe na fedha ya kuhakikisha kunakuwa na fedha ya dharura ya kukarabati tuta litakapopata matatizo ya dharura.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe akaiomba serikali kuangalia upya juu ya umuhimu wa kukamilisha ujenzi wa bwawa la Idete ambalo pia ni suluhu ya mafuriko wilayani Kilosa.
Ni ombi letu sisi mkoa, bwawa hili la Kidete likamilike. Wengi najua hata wewe Mheshimiwa Waziri ushakusafiri kwa treni, ilikuwa ukifika Kidete hapo, hiyo ni usiku wa mchana, unasikia wananchi wanafanya biashara zao, samaki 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 samaki. Wale hatunao siku hizi kwa sababu bwawa halipo.
Praxeda Mtani, TBC.